Ukosefu wa karo bado ni kikwazo kikubwa kwa wanafunzi wengi waliofanya mtihani wa KCPE mwaka uliopita. Licha ya serikali kuahidi kwamba itahakikisha wanafunzi wote waliofanya mtihani huo wanajiunga na shule za upili, mpango huo haujafua dafu. Hapa katika runinga ya Citizen tunaendelea kuangazia masaibu ya baadhi ya wanafunzi waliokosa karo.
Tuanze na kijiji cha Rurii huko Juja, kaunti ya Kiambu. Joseph Kamau, mwanafunzi aliyefanya mtihani wa KCPE mwaka jana na kuzoa alama 337, hana namna ya kujiunga na kidato cha kwanza kwani umaskini umewazingira.
Naomba tu mtoto asome, ndio nyumaye Mungu akimubariki amalize masomo yake.
Samuel anasema aliachwa na mamake mzazi akiwa bado mdogo na ilimlazimu kubaki na nyanyake baada ya babake kuhukumiwa kifungo cha maisha.
Wazazi yake nililetewa ni mama yao na akaenda, na aliniwasia makikuwa wadogo na akaenda kwa sababu bwana yake alishikwa, kaona hawezi kaa na mimi au tulee watoto na yeye.
Na katika kaunti ya Machakos tunakutana na Samuel Mwendwa. Azimio lake la kuwa daktari limeonekana kufifia. Mwendwa alizoa alama 334 katika shule ya Mudhini na kuitwa shule ya upili ya Kabaa. Anasema hajajiunga na shule ya upili kwa kuwa mamake hana uwezo hata wa kumnunulia bidhaa za matumizi akienda shuleni.
Kufikia hapo sasa, na watoto wako madarasani wanasoma. Sasa mimi sina hope yoyote ya kuenda shule, naishi na mama yangu hadi hapo hajapata fees hadi wa sasa.
Naye Faith Waweru ni yatima aliyezoa alama 378 na kuitwa katika shule ya ACK Ndalani, lakini anaishi na shangazi ambaye hana kazi baada ya mamake kuaga dunia. Ni hali ambayo inamtia wasiwasi asijue afanye nini, kwani muda unayoyoma.
Ni watoto ambao waliachwa wakiwa wadogo sana. Mimi mwenyewe sina makao, pahali wanaishi pia ni kupewa napewa. Hata chakula wakati mwingine napewa na majirani zangu na watu wa kutoka Wasamaria wema.
Wanne hawa ni kama tone kwenye bahari miongoni mwa wanafunzi zaidi ya milioni 1 waliofanya mtihani wa KCPE mwaka jana, ila hawamudu karo ya shule za upili, wengine wakikosa kuendelea na shule kutokana na umaskini, mimba za mapema na hata pia ndoa za mapema. Andrew Kero, Runinga ya Citizen.